Wa Mtwara Online TV nikukaribishe sana kwenye Nanyenjemanga Nanyenje Pwani, kijiwe chetu cha Waswahili wana Nanyenjemanga. Na leo nitazungumza na mzee wetu hapa, mzee wetu Mchina wa Kimakonde, Mchina wetu wa Kusini. Mzee kubwa shughuli zake ni ngariba, na leo kupitia yeye tutayafahamu mengi ambayo pengine mimi na wewe hatukuwahi kuyajua, au kama tulikuwa tunayasikia tu chini chini, lakini leo kupitia mzee wetu Mchina tutayafahamu kiundani zaidi na kwa ufasaha kabisa. Nikusihi sana usiondoke, hakika hii ni Nanyenjemanga Nanyenje Pwani.
Nashukuru kwa ujumbe kama huo ili kuja kunitembelea ili upate historia maana ya ngoma ya jando, si ndio bwana?
Ndio. Sasa mzee Mchina, kwa mfano safari hii tumeshuhudia hapa Mango Pachini kulikuwa na watoto zaidi ya 50. Lakini kwenye wale watoto 50 ni wewe mwenyewe unawashughulikia wote au unakuwa na usaidizi pia wa watu wengine?
Wengine nao nawashughulikia, wengine naweza wenzangu wengine wasishughulikie, unaona, kwa sababu ile na kwa uchaguzi. Mimi leo na watoto watano sita, nilipanda mimi naweza kawa mimi peke yangu, kwa mimi sasa nawachukua wenzangu tunajumuika, Unaona, baada ya pale asubuhi tunautawanyika nao safari porini, tunawacheza tunarudi nao, wanabaki.
Ndio kusaidiana nao.
Baada unabaki wanakaa kule na kule, tunawajengea sehemu, afiki mdudu aina yoyote wala mchawi mwenyewe afiki.
Rafiki.
Afiki.
Na hizi shughuli umezianza labda kwa muda gani?
Na ngoja tunakupeleka, tunachukua kitu kama hiki, tunakiona hii ndio naziandike nyumba ya watoto jandoni, hata kawa ni mambo ya jandoni tu hii naandike kule nyoka sipite sijui nani nani na madawa mengi
Kwa ajili ya ulinzi wa watoto.
Naona tunawasagia sagia nini, baada ya muda hii unaona, mfano hizi ndio dawa zenyewe za ngoma za asili. Hata kama na ndenga wewe unakumbuka na ndenga hapa akiza anajaribu kweli akipita hapa naweza kukulamaza dakika nyingi nusu saa, bado kilichungulia yule baba chapo kwa haraka, basi ukishanyooka na afya yako.
Namsikia sikia. Na kumbe dawa bado zipo kufanya kabisa aina ya magonjwa.
Wewe uko hizi wewe ndio unawashughulikia kweli kama ndenga una kama miguu ni
Kwa mzee Mchina ni fundi kabisa, umekamilika.
kabisa kabisa hapa kila kitu hapo ni kama kawaida.
Okay.
Unaona bwana, asubuhi ndio tunaenda nao kama
Sasa je, ni muda gani mzee Mchina umekuwa ukifanya hizi shughuli za ungariba mpaka kufikia sasa?
kuna muda gani au na muda gani muda wa kutoka au mimi mpaka sasa hivi nilianza mwaka na 80 na sorry na 86 nilipoanza kazi kurithi wa upande wa babu wa jomba zangu kule Mkutimango.
Yaani una miaka mingapi?
Na sababu kumaliza shule nini kwa kazi hiyo. Baada ya kutoka nikaenda zangu akajua fadhili wakanichukua nikaenda huko nikawa lala Masasi, nikaa Tunduru, Songea, Dar es Salaam, Morogoro, Mwanza.
Kote umetembea. Kumbe Mchina bwana umetembea.
Mimi sikuja miaka mingi. Uliza jiji lote.
Wanakujua.
Miaka mingi.
Aise.
Ndugu yangu mmoja yuko Mikindani, dada yangu mmoja yuko pale. Huyu nyumba ya mwanangu, huyu nyumba ya mkwangu huko kwa nyuma yake. Mimi hapa najulikana sana.
Okay. Na hii shughuli ya ungariba mzee Mchina, je, ni shughuli ambayo huwa inarithishwa yani?
Hii bwana, hii kazi inaanzishwa kulingana na hali ya basi. Ili nini? Amepanga Mola. Hakuna jinsi. Hakuna basi ya kusema kama napata laki milioni 20, laki 40, ni kama kujenga nimeshajenga.
Kwa ni ile riziki ya kawaida mnayoipata wakati kazi mnaifanya ni kubwa.
Yaani ya kawaida ni kubwa ya Mola mwenyewe toka mababu.
Okay.
Ila naomba Mola tu sio kulingana na vitu wenyewe.
Ni changamoto zipi mzee Mchina ambayo huwa unakutana nazo sana katika shughuli zako hizi za
Hiyo kazi hii ni masuala ya kawaida, iwe wapi iwe wapi, majukumu mjukuu lazima vitu lazima vikutokee.
Ni kweli.
Toka pale inshallah, omba dua basi, alhamdulillah nimeokoka salama. Unaona bwana, kufa na kupona. Hiyo tudanganyana, kufa na kupona.
Okay.
Unaona, basi pale mradi ndio shughuli zake zipite, walele watoto wake wazuri, wakaje ndio vizuri, wapate umeme, wao waingilaje wa mabausa, wakifika nyumbani mwanangu, ubongo leo mweupe sio mimi tena.
Wawe lijali. Kidume cha mbele.
Ukasema Mchina bwana, wewe unajua kuwahudumia watoto.
Amefanya yake.
Watoto wako wazuri kabisa wamepata afya. Wabasa kina mama kweli sifa kubwa na furaha kutakata kama vile wanaongeza rede. Sasa wewe pale kichwa na wewe fundi na pata furaha zako kubwa. Na ni pamoja upate chochote.
Nimefanya ni kubwa.
Kama ile nawapeleka afa nawarudisha.
Sasa mzee Mchina, tunashuhudia kwamba wakati wa hizi ngoma tunaona kina mama hususan wale ambao watoto wao walikuwa jandoni wanakuwa wamenyoa vipara. Hii ina maana gani ya sababu?
Sijui ni sherehe ya ngoma bwana. Hiyo. Hiyo baba mama hiyo masuala ya sherehe ya ngoma.
Haina maana.
Wanapiga muziki ile basi wanapiga muziki rumba pale. Basi piga raha piga raha, basi kazi inaenda. Unafurahia kwa nini? Kwa kurudi salama kijana wako.
Lakini pia mzee Mchina, kuna swala nimelisikia sasa, sijajua niko sahihi au nitakuwa siko sahihi. Wanasema kwamba mtoto anapokuwa jandoni huku nyumbani, labda wazazi hamtakiwi kwa kile kipindi kukutana mpaka mtoto atakaporudi.
Kweli kabisa. Wewe kama jua ndio waliokuambia bwana wewe mtu huyu, kwanza ninampongeza sana. Hilo ni kweli. Kwa sababu leo nili leo nimeenda na wapeleka watoto wako porini. Wanakaa kule baada ya saa sikosei, yaani ni wiki 3
Ndio wanakaa kule.
Kule. Wiki ya 4 imeshajirudisha. Sasa siku leta kuanzia leo nakaa. Kwanza nikirudi kule nawaindisha yeye kina mama wale. Yeye kina mama. Tabia watoto ni wakishapeleka leo jandoni. Na hapa sasa usia mimi sasa. Niwape usia sasa wao. Yeye kina mama. Tabia ya kwenda leo umewapeleka watoto wenu leo Jandoni.
jandoni.
Sasa habari za kutafuta kufuku pembeni acha. Acha habari za ushikaji wa malaya. Hamwezi kuchimbanga mwanangu kwa kukaya kumwenyetu. Sio hapo langu mimi.
Wakiongoleki.
Ni wewe watunzi kuanzia leo mpaka baba wapongea siku.
Hapa kusini kuna Wamakonde wa China sana.
Sisi Hatuna aibu.
Hapa hatulingi.
Tunasema mambo yetu ya kimila. Ya Kwa raha zetu.
Kwa raha zetu. Mimi nashukuru sana. Nimefurahi sana kujumuika na sisi leo kwenye Nanyenjemanga Nanyenje Pwani. Nikuombe tena kwa wakati mwingine ujumuike na sisi uweze kutujuza mambo mengi zaidi kiundani.
Mimi bwana nasema kama imekomea ni hivyo mazungumzo yenu. Mimi nasema asante sana. Nashukuru Mungu atujalie na malaika kila heri ya baraka hizo.
Amina. Wawalete watoto wao kwa mzee Mchina.
Ili Kwa mzee Mchina, salamu. Kokote ukitaka nitafute mango pachani, lala nipo nyumbani.
Kwa baba ni hata kama ni nje ya hapa unaweza kaenda.
Nikaenda.
Kama ikiwa dai unaenda. Pesa yako tu.
Nabaki peke yangu, kama nitakuwa na wenzangu naenda nao bwana tuendelee.
Ili mradi kutengeneza vijana lijali kabisa.
Tukawakomelesha kule wao na afya.
Na mtazamaji wa Mtwara Online TV umeweza kumsikia hapa mzee wetu ambaye ni ngariba wa miaka mingi kweli kweli, na mpaka leo bado anaendelea na shughuli zake, almaarufu mzee Mchina. Kwa hiyo anakwambia yeye ni Mchina origi. Wamakonde bwana, tuna Wachina na wala hatulingi, na tunaendelea na nini na desturi zetu. Bila shaka leo umeweza kuyafahamu mengi yanayofanyika jandoni na unyago kiujumla. Ulikuwa na mimi Amina Ali, hadi hapo wakati mwingine tena, chao.